A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, katika siku ya jana tulisoma nukta ya 7 ambayo ilikuwa inaelezea sifatu taghsil, namna ya kumuosha maiti, na utaratibu alioweka Sheikh Allah amhifadhi ndiyo utaratibu unaowafikiana na kitabu cha Allah na sunna ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nako ni kuanza wudhu'i qabla al-ghusl, ni kuanza kumtawadhisha maiti kabla ya kukoga, ya kumuogesha au kumuosha kama inavyofahamika. Muoshaji ataanza kwa kumtawadhisha wudhu kama udhu wa sala, isipokuwa katika madhmadha na istinshaq, hatomuingiza maji puani wala hatomuingiza maji mdomoni. Na ataanza kuosha sehemu ya kichwa, kisha upande wa kulia juu, kisha upande wa kulia nyuma, kisha upande wa kushoto, kisha juu, kisha upande wa kushoto nyuma. Atatumia mkunazi au atatumia sabuni. Tuliishia hapa katika nukta hii ya 7. Ama nukta ya 8 ambayo tunaanza nayo leo, Sheikh anasema adadul ghasalat, idadi ya majosho. Adadul ghasalat, idadi ya majosho. Tufahamu ya kwamba josho moja litahesabika kwa kufuata taratibu tulizosema: kichwani, upande wa kulia juu, upande wa kulia nyuma, upande wa kushoto juu, kwa maana juu ya mwili wake, na upande wa kushoto nyuma. Hili litahesabika ni josho moja, pasina kuzingatia kichwani umeweka maji mara ngapi. Yaani kuna uwezekano umemwagia maji ukapaka sabuni, ukimwagia ya pili ukahesabu josho la ngapi? La pili. Ukimwagia ya tatu ukahesabu josho la ngapi? La tatu. Hapana, josho moja litazingatiwa kwa ukamilifu wa mwili mzima, yaani kwa maana kutoka kichwani mpaka miguuni, juu ya mwili na nyuma ya mwili, au mbele ya mwili na nyuma ya mwili. Nadhani tukitumia lugha ya mbele ya mwili ni sahihi kuliko juu ya nini? Juu ya mwili. Mbele ya mwili na nyuma ya mwili. Sasa je, idadi ya majosho ni mangapi? Sheikh anasema in hasala al-inqa'u, ikiwa patapatikana kusafishika. In hasala al-inqa'u, Ikiwa patapatikana kusafishika, falwajibu ghasluhu wahida, kilicho cha wajibu ni kumuosha mara moja. Hili ni josho la wajibu. In hasala al-inqa, maiti alikuwa msafi, ametoka kujiandaa kwa ajili ya shughuli yake, ameoga vizuri, paka mafuta vizuri, anakwenda kazini, ameanguka mlangoni, amefariki. Msafi. Josho la lazima ni moja tu, lakini kwa sharti in hasala al-inqa, ikiwa usafi umepatikana. Walmustahabu, na kinachopendeza au kilichosuniwa, thalathu ghasalat, ni majosho matatu. Walmustahab, na kilichosuniwa ambacho ni sunna, thalathu ghasalat, ni majosho matatu. Kwa tutasema josho moja linatosheleza ikiwa mwili wa maiti umesafishika, lakini sunna hata kama amekuwa msafi, basi ni sunna maiti apate thalathu ghasalat, apate majosho mangapi? Matatu. Wa in lam yahsul al-inqa, ikiwa usafi hautopatikana, maiti alikuwa na uchafu katika mwili wake, au alikufa akakaa muda mrefu, au kuna kazi alikuwa anafanya ngumu, mauti akampata kwenye kazi yake. Sheikh anasema zada fil ghasalat, kutazidishwa katika majosho. Zada fil ghasalat, kutazidishwa katika majosho. Kwa wale waoshaji wataangalia mwili wa maiti, tumemosha mara ya kwanza, tumerudia mara ya pili, tumerudia mara ya tatu, lakini ukimwangalia huyu mtu hajasafishika, bado mchafu kutokana na hali aliyokuwa nayo. Sheikh anasema patazidishwa majosho hata yanqa, mpaka asafishike, ila sabi ghasalat, mpaka majosho saba witri, ima tatu, tukiongeza la nne tabii tuongeze la tano, tukiongeza la sita tabii tuongeze la saba. Wayustahabu, na inapendeza, an yuj'ala, kuwekwe, fil ghaslati al-akhira, katika josho la mwisho. Wayustahabu, na inapendeza, an yuj'ala, kuwekwe, fil ghaslati al-akhira, katika josho la mwisho, kafura, kafur. Ukienda katika maduka yale ya madawa ya Kiarabu ya, ukiwaambia dawa kafur, basi watakupatia. Sawa, dawa kafur, na ingine kafur maiti, anaita hivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam hili alilisema lamma mata Zainab bintu Rasulillah, alipokufa Zainab mtoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia masahaba wa kike kina Umu Atiya, Waliokuwa wanamuosha, akawaambia ighsilnaha witra, muosheni binti yangu majosho matatu, majosho ya witri, thalathan, muoshe majosho matatu, au khamsa, au muoshe majosho matano. Waj'alna fil khamisa kafura, na muweke katika josho la mwisho kafur, au shay'an min kafur, au kitu katika kafur. Kwa nini inawekwa kafur? Hii kafur ina faida gani? Sheikh anasema li'annahu yaslubu badana almayyit, kwa sababu husafisha mwili wa maiti, wayutibahu, na kuufanya kuwa mzuri, wayabrudahu, na kuutia baridi. Faliajli dhalik, kutokana na hilo, faliajli dhalika, kutokana na hilo, yuj'al fil ghaslati al-akhira, huwekwa katika josho la mwisho, liyabqa atharuhu, ili athari yake ibaki. Na baadhi ya wanachuoni wanasema kafur nabatun tayyibur raiha, kafur ni nabat ambazo zina harufu nzuri, ni nafaka zenye harufu nzuri, mmea wenye harufu nzuri. Wa min fawaidihi, na miongoni mwa faida za kafur, annahu yutayyibu bihi mutawaffa, humfanya mzuri yule aliyekufa. Wa yubarrid jasada, na hufanya mwili wa maiti kuwa baridi. Kama tulivyosema, joto husababisha maiti kuharibika haraka. Wayatrudu alhawama anhu, na huondosha wadudu kwa maiti. Kutokana na hili huwekwa katika josho la mwisho, ju'ila fil ghaslati al-akhira hatta la yudhhibahu alma. Kutokana na hilo, ile kafuru ile itawekwa katika josho la mwisho ili isiondolewe na maji, kwa sababu ukiweka katika josho la kwanza utaiondosha na maji, ukiweka josho la pili utaiondosha na maji, kwa sababu utaosha josho la tatu. Ikiwa maiti ataoshwa josho zaidi ya tatu, ukiweka josho la tatu utaondosha josho la nne. Kwa hiyo josho la mwisho ndiyo inawekwa kafuru. Swali, ikiwa kafuru hakuna, nafanyaje? Ikiwa kafuru haipo, watu walisahau kuileta, haikupatikana wakati wa kumosha maiti, kwa sababu malengo ya kafuru ni kuufanya mwili kuwa mzuri na uwe na harufu nzuri, basi yuj'al shay'un min at-tibi, yale maji ya mwisho yatawekwa kitu katika manukato, kitu katika manukato, ili maiti wetu abaki na harufu nzuri. Maji ya mwisho yatawekwa kitu katika manukato, lakini haitakuwa sawa kutumia manukato hali ya kuwa kafur ipo na kafuru zinapatikana. Kwa hiyo haya ni mambo yanahitaji maandalizi na watu kukumbushana, na hapa utaona Uislamu ulivyomkirimu maiti baada ulivyomkirimu Muislamu hata baada ya kufa kwake. Uislamu umkirimu Muislamu hata baada ya kufa kwake, ukamfanyia mambo ambayo akili inakubali, ukamfanyia mambo ambayo akili inakubali.
Khilafan li baadhi al-adyan, kinyume na baadhi ya dini wanamfanyia maiti mambo ambayo akili pia inakataa. Hili lina faida gani kwa maiti? Hili likifanywa kwa maiti lina faida gani? Naam. Kwa IDADI ya majosho, josho la wajibu ni moja ambalo linatosheleza, lakini imesuniwa majosho yawe matatu kwa amri ya Mtume sallallahu alayhi wasallam alipowaambia kina Umu Atiya walipokuwa wanamuosha mtoto wake, akawaambia ighsilnaha witra thalatha, muosheni majosho witri na muanze na majosho matatu, sawa, au khamsa au matano. Na Sheikh akatuambia hapa ila sab'i ghasalat, mpaka majosho ngapi? Majosho saba. Kwa hiyo hakuna haja ya kuzidisha majosho saba kwa sababu hakuna uchafu huo. Yani hakuna uchafu, yani josho la kwanza upo tu, wa pili upo, wa tatu upo, wa nne upo, wa tano upo, sita, saba, hapana. Nukta ya tisa, ambayo nukta hii pia tuliisema katika wiki, katika darasa ya jana. Ma yufalu bil mayyit ba'da taghsil, ma yuf'al bil mayyit ba'da taghsil, kipi anafanyiwa au yepi anafanyiwa maiti baada ya kuoshwa? Yepi anafanyiwa maiti baada ya kuoshwa? Yunashaf bithaubin wa nahwuhu. Yunashaf, atakaushwa maji, bithaubin, kwa nguo. Kwa hii nguo pia inatakana iwe imeandaliwa, na walillahi alhamdu, sasa hivi wauzaji wa sanda wanakuwa wameshaandaa kabisa kwamba hizi sanda ni kwa ajili hii ni kwa ajili ya kuoshea, hii ni kwa ajili ya kukaushia, na hizi ni sanda tatu. Na ikitokea sanda tunaandaa nyumbani, kwa tutaandaa hii kwa ajili ya kuoshea, hii ni kwa ajili ya kumkaushia, na hizi tatu ni kwa ajili ya kumvesha, na hivi vipande ni kwa ajili ya muoshaji kuvaa, na hichi kipande kingine ni kwa ajili ya muoshaji kufunga kwenye mkono, na hichi kipande kingine ni kwa ajili ya muoshaji kumfanyia istinja. Vyote vinakuwa vimeandaliwa. Sasa usije kuwa hujaandaa, na sisi tunafahamu kwamba miongoni mwa sharti za udhu ni almuwalat, si ndio? Masharti ya udhu ni kufatanisha, yani kutoka viganja unakwenda usoni, unakwenda almadhmadha, sio? Kisha istinshaq almadhmadha, kisha uso, kisha mikono, kisha kichwa na masikio, kisha miguu. Sasa wewe hujaandaa vitu, unaanza kumtawadhisha mikono, nikatie hivi vingine viko wapi? Kazi hii sasa. Sasa yule muwalati utakosekana, ile hali ya kufatanisha itakosekana. Kwa tutaandaa sanda yetu na vitu vyote tutakuwa tumeviandaa. Yunashaf bithaubin wa nahwihi, atasafishwa kwa nguo na mfano wake, kwa sababu lengo ni kusafisha. Afwan, atakaushwa maji, sawa, kwa nguo au mfano wake. Wayuqasu shariba, na yatapunguzwa masharubu kama aliacha akawa makubwa, kama aliacha akawa makubwa yatapunguzwa. Wataqlim watuqallim adhafira in talat, na zitakatwa kucha ikiwa zikiwa ndefu.
Wayukhadhu sha'r ibti, na zitanyofolewa na kutolewa nywele za kwenye makwapa ikiwa ni ndefu na zinaonekana na kuudhi. Lakini jana tulisoma kauli ya Sheikh bin Baz inaonyesha kwamba masharubu yanaondoshwa na kucha zinaondoshwa. Ama sha'rul ana, nywele za siri zikiwemo nywele za kwenye makwapa na nywele za sehemu za siri, kwa kuwa hazionekani basi hakuna haja ya kuzitoa. Lakini kuna uwezekano pia mtu akaacha nywele za makwapa mpaka zikaonekana. Inawezekana, aghlab sana, lakini inaweza katokea hali hii. Lakini katika hili tusimame na kauli ya Sheikh bin Baz kwamba nywele za makwapa tuziache, nywele za siri tuziache, na waliokuwa hai wasisitizwe na wafahamu ya kwamba kucha na nywele za siri tumepewa muda maalumu wa kukaa navyo. Haitakiwi Muislamu apitishe ule muda uliowekwa na sheria. Na Muislamu pia anatakiwa afahamu kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema khamsun min alfitra, mambo matano ni katika maumbile, mambo matano ni katika maumbile, yakiwemo taqlimul adhafir, kukata kucha. Kwa hiyo ukirefusha kucha unaenda kinyume na maumbile. Yaani maumbile yako wewe ni kukata kucha, kurefusha kucha ni kinyume na maumbile. Haya, kuweka kucha za bandia ni mbabi aula, kwamba hii ni kwenda kinyume na fitra na jambo ambalo ni katazo. Miongoni mwa fitra ni halqul ana, ni kunyoa nywele za siri. Kwa hiyo hakuna ufugaji wa nywele za siri. Anayeacha nywele za siri zaidi ya siku 40 amekhalifu maumbile. Miongoni mwa fitra natful ibti, ni kuzinyofoa nywele za kwenye makwapa. Na ndio maana msimamo wa Sheikh Albani, yeye msimamo wake ni maiti asiondolewe haya, kwa sababu haya alitakiwa yafanye akiwa hai, haya alitakiwa yafanye akiwa hai. Kwa hiyo watu wasisitizwe katika hili. Lakini kabla ya kuendelea, tumeona kwamba katika fitra ni qasu sharib, kupunguza masharubu. Masharubu ni nywele zinazokaa juu ya kinywa, juu ya mdomo. Haya masharubu haya yakiwa makubwa mtu akayaacha ni kinyume na fitra. Lakini sheitani amepamba mazingira, akaweka sura kwamba ndevu ndo kinyume na ustaarabu, alafu masharubu ni ustaarabu. Waangalieni wale maprofesa wanaosifika, hawa maprofesa wakubwa kwenye uchumi, si kwenye nini, kwenye nini, misharubu hiyo, alafu ndevu hakuna hata moja. Na huyu anaonekana yuko sawa sawa, hali ya kuwa ameenda kinyume na maumbile. Na utaka kujua kama ni kinyume na maumbile, mtoto mdogo mdogo, miezi miwili mitatu, haogopi ndevu. Hata kama babake hana ndevu haogopi. Akimwona mwenye ndevu atashika tu. Lakini huyu mtoto akiamka alafu akamwona mwenye masharubu, anza akaanza kulia, kwa sababu ni kinyume na nini? Na maumbile.
Kwa hiyo watu wanataka waelezwe kama masharubu ni kufuga masharubu na kuyakuza ni kinyume na maumbile, na kuachia ndevu ndio maumbile yenyewe. Kwa anayenyoa ndevu ameenda kinyume na maumbile, anayeachia masharubu ameenda kinyume na maumbile. Sahihi ni mwanaume kuacha ndevu na kuondosha masharubu. Alafu haki ikabadilishwa kuwa batili. Yani nani kati ya mwenye masharubu mengi na mwenye ndevu nyingi, ni yupi kati ya hawa wawili akikuachia maji wewe hutosikia kinyaa kuyanywa? Mwenye ndevu, kwa sababu mwenye ndevu akikuachia maji hutosikia kinyaa kuyanywa, ndevu zake haziwezi kuingia kwenye kikombe chile. Lakini masharubu kuna uwezekano akaingia pia kwenye kikombe. Sawa? Yaani masharubu yanaweza kaingia kwenye kikombe. Kwa hiyo kuachiwa kinywaji na mwenye masharubu ni kinyaa. Kuachiwa kinywaji na mwenye masharubu ni kinyaa, kwa sababu kuna uwezekano mkubwa masharubu yake pia yameingia kwenye kinywaji. Lakini dada zetu pia wanachukia ndevu. Lakini ndevu zinazochukizwa na zinazochukiza ni ndevu za kiibada. Ndevu zikiwekwa kwa lengo la ibada ndio zinawachukiza watu, inakuwa midevu. Yaani ndevu zikiwa za ibada inakuwa midevu, lakini ndevu zikiwa za fashion, kama kuna wale waimbaji wa Marekani wale wana ndevu nyingi, zile zinakuwa ndevu. Kama wachezaji mpira wana ndevu nyingi, kina Messi inakuwa ndevu zile. Messi ana ndevu, hana midevu, hana midevu, lakini ustadhi ana midevu. Ustadhi ana midevu, lakini Messi ana ndevu. Na kuna mtu anaweza akaweka ndevu kwa sababu ya Messi, au akaweka ndevu kwa sababu ya mwigizaji fulani, au akaweka ndevu kwa sababu ya mwimbaji fulani. Mimi akasema mimi role model wangu ni fulani. Hilo kwa Kiingereza role model maana yake mtu unayemuiga maisha yake, ndio sawa sawa. Lugha za watu hizi, sije tukatamka kinyume na inavyotamkwa. Mtu anasema mimi role model wangu ni fulani. Kwa yule fulani akiweka ndevu zinakuwa ndevu, tukiweka sisi inakuwa midevu. Zayyana lahum ash-shaytan a'malahum faraahu hasana, Shaytani amepamba matendo ya watu, watu yakaona ni mazuri. Kwa Sheikh anasema ikiwa sasa hivi vitu vitakuja kukatwa kwa kuondolewa kwa maiti baada ya kwamba ameshaoshwa, yuj'al ma'khudh ma'ahu fil kafan wa yuj'al ma'khudh ma'ahu fil kafan, na vitachukuliwa vilivyoondolewa katika mwili wa maiti kwenye sanda. Na hapa shekhe ameondosha tabia ya shirki wa tabarruku, lakini vikiondolewa kabla ya kuoshwa havina hukumu yoyote, vitatupwa kama vya aliyekuwa hai. Wayudhfaru sha'ru ra'sul mar'a, na zitafungwa nywele za kichwa cha mwanamke thalatha qurun, mafungu matatu. Wayusdalu min waraiha, na zitalazwa nyuma. Na hii wayusdalu zote mbili, wayudhfaru, na zitafungwa sha'ru almar'a, sha'ru ra'si almar'a, nywele za mwanamke thalathu qurun, mafungu matatu, mpaka awe nazo, sio mpaka awe nazo. Si kila mwanamke ana nywele, wengine wana nywele za kipilipili hazikui, hata zikisukwa ziko hivyo hivyo tu. Kwa hiyo huwezi kuzifunga mabutu mangapi? Matatu. Kwa hiyo akiwa nazo nyingi zitafungwa mangapi? Matatu. Ama kulazwa nyuma pia akiwa nazo, sio?
Na nywele ni pambo kwa mwanamke, na ndio maana sheria ya dini imemkataza mwanamke kuzinyoa nywele zake ila kwa idhni ya mumewe. Ni makosa mwanamke kunyoa nywele ila kwa idhni ya mumewe, na ni makosa binti wa Kiislamu kunyoa nywele. Sawa eh? Ndio yale tunasema yale mambo ya kuwafuata watu maarufu duniani. Sawa eh? Kuna wanawake wananyoa vipara. Hii si sawa sawa, mwanamke haruhusiwi kunyoa kipara. Wallahu a'lam. Allah akitujalia kesho tutaanza sehemu ya 10. Naam. Naam, kama ziada. Naam, Sheikh.
Hivi hii sanda na vile vitu ambavyo unapewa pembeni cha kumfutia sijui nini, baada ya kuzika tena watu kuzika navyo?
Hapana. Swali la msingi, je, nguo ambazo amevuliwa maiti au vile vitu ambavyo vilitumika kumpangusia maiti, je, tukienda kumzika tunakwenda kumzika navyo? Hapana, vitatupwa. Lakini inategemea pia, kuna uwezekano baadhi ya sehemu wakaenda wakamzika navyo kwa kuhofia vikiachwa nyumbani vikafanyiwa mambo mengine, labda ni sehemu watu washirikina, jamani msiziache hizi, kazitupeni. Sawa eh? Lakini zikizikwa tofauti na alipozikwa maiti ni bora zaidi, ili kuondosha sura kama inafaa kuzika mabaki ya nguo na nini na mwenye nguo zake. Sawa eh? Naam. Wallahu a'lam. Allah ndiye anajua zaidi. Alhamdulillah. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa atubu ilayk.